Wakati niko najitafuta hivyo, namtafuta mfelo wa ndani. Sasa nimepitia mambo mengi sana. Nimeimba vikundi vingi sana mpaka kufikia Dar es Salaam hapa. Nimeenda Mwanza, Mwanza nimeimba vikundi kama vitatu. Sio kuimba hivi napendwa, vingine una force, yaani unaona kabisa watu hawakukubali lakini una force tu hivyo hivyo. Ya, watu wanakutamkia maneno mabaya, una force. Nimefika mjini hapa sikufika tu kwa kupokelewa hivi hivi. Pale Survivors nimekaa miaka kama miwili. Ikiwa siaminiki hata kuimba studio, lakini ni mwimbaji ambaye nimetoka Mwanza kuja kuimba huku Dar. Unaelewa? Lakini nilikaa nikavumilia, nikifikia swala la kurekodi unaitwa waimbaji wanaokubalika. Unaimba na wanakamua kweli kweli. Sio, unaelewa? Lakini mimi niliendelea kuvumilia. Stage mimi ndo naua vizuri. Lakini linapokuja swala la studio sielewi naimba vipi, au wanaikataa wanasema sauti mbaya sana. Sawa, lakini nilimwamini Mungu. Mungu alipoachilia kibali kwenye Mashamsham, hakuwahi tokea tena mwimbaji mwingine, yani ikawa ni moto tu. Na mpaka leo niko hapa. Namshukuru sana Mungu.
Hongera.
Asante sana. Kwa hiyo niliamini mchakato. Muda mwingine nilikuwa nalia.
Mhm.
Sema da, wanaimba na Joel Lwaga. Nilikuwa natamani hata niimbe na Joel Lwaga hata wimbo mmoja. Lakini wakati wa Mungu ulikuwa bado hujafika. Joel anakuja hivi anarekodi, unamuona huyu hapa. Sema si nirekodi naye. Mpaka mama yangu ashaye kunipigia simu akasema, wewe uko da unafanya nini sasa?
Kwa nini?
Upo da sasa hivi umefikisha miaka 3. Hatuoni hata audio ulio rekodi hatuoni. Sema mama, ungejua sisi tunaimba sana.
Oh.
Stage sasa vile vitu alivyokuwa naimba Joel, mimi ndo naenda naimba sasa. Kuna kuta nakubalika sana. Anaimba kama Joel Lwaga. Si unaelewa? Mama kule anapokea tu sifa kwamba mwanao anaimba, lakini haoni, havionekani. Si unajua watu pia wanataka waone. Mzazi anayempenda mwanae lazima aone matokeo.
Mhm.
Sema wewe huku unafanya nini? Huna hela. Kwanza nilikuwa sina kazi. Sina hata shilingi 100. Mimi ni mtu wa kuomba buku nyumbani. Mama anitumie basi 5,000. Kwa hiyo na kuelezea mchakato sasa wale niliokuwa nayapitia. Na kwenye kundi ninaimba kweli, lakini sijapewa hata kazi. Si unaelewa?
Mhm.
Sijapewa kazi ya kuniingizia hata shilingi 100.
Mhm.
Sawa. Lakini nilikuwa namwamini Mungu kwamba wakati wangu utafika. Sasa hivi naishi mjini. Yaani naishi ninavyotaka kwa sababu tayari nishajipata, Mungu kanipa jina. Sawa.
Ah, Mfelo umejipata bwana.
Yeah. Nimejipata kwa engo fulani
Mara mwisho lini kupanda daladala?
kupanda daladala. Napanda tu kila siku nikijisikia napanda.
Okay. Na kwako it's okay.
Yaani ni sawa tu, si ni usafiri. Mimi siwezi kufeki maisha.
Okay. Eh.
Yeah, siwezi kufeki maisha kwa sababu maisha ni haya haya. Kwa nini sipande daladala nitumie gharama kubwa kwa kukuogopa wewe?
Ah, si ile mnasema kwamba najua yes, mimi ni brand.
Utanicheka. Mimi ni brand. No.
Eh?
No, ni kutoka kujielewa tu. Yeah. Kwa sababu mimi naimba mziki wa Injili na huo huo mziki waje wabarikiwe watu. Si unaona kwanza ni fursa kwenda kukutana na mashabiki zako kwenye daladala. Na ukipanda daladala ukaona mtu hajakuongelesha ujue bado hujajulikana.
Okay.
Sawa.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo watu wanashinda tu kutumia. Kwa hiyo watu waliotoboa ni vyema wapande daladala ili wajue pia kweli wametoboa au wametoboa Instagram.
Mhm.
Unajua kuna kutoboa Instagram na kuna kutoboa kwa watu.
Okay.
ST Bongo, nyumbani kwanza.